Wanaume, leo nimekuja kuwaibia kasiri. As a man, ukijipata uko kwa relationship na hawa wasichana watano ama type ya hawa wanawake watano, my brother, panga harusi teketeke, anza kutoa mahari haraka haraka, sababu hawa wanawake ni one in a million. Na ukijipata uko na girlfriend wa hii type, my friend, jaribu venye utakeep huyo mwanamke, sababu ni rare sana kuwapata. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke emotionally stable na mwanamke mature. Ukijipata mwanamke uko na mwanamke matured na ana nini ako emotional stable, my friend, jua ni wewe uko na bahati. Na nikisema emotional stable ni kumaanisha aje? Yaani huyu mtu hafanyangi kulingana na feelings zenye ako nazo. Ati kama leo mnaweza promise kufanya mambo zenyu, kesho tena amegeuka sababu feelings zimegeuka. Mwanamke anajua kukuongelesha kwa utulivu. Mwanamke anajua kuongea na saa yenye ya kuongea na saa zenye hafai kuongea. Mwanamke anajua mipaka zake. Kama my friend uko na mwanamke anajua kuongea saa zenye anahitajika kuongea na anaongea kitu ina make sense, na ni mwanamke anaweza kaa hapo muagree na yeye kitu na msikizane, my brother, you are lucky. Huyo huyo usilose. Mwanamke wa pili ni mwanamke anaweza sema sorry saa yenye amekosea, sio lazima umforce. Ujue 99% ya wanawake wengi hawajui kusema sorry, na mwanamke akikosea anajua kushift blame kwako. Ukipata mwanamke anajua kusema I'm sorry saa yenye amekosea, ama anajua once amekosea anaweza kuambia pole, my brother, that is a woman to keep. Huyo wanawake ni rare sana ati umpate. Kitu ingine kwa hiyo mwanamke unapata hana, unajua wanawake wengi wako na ile wana acting nini, wanapenda dramas. Ukipata mwanamke wako hapendi drama, ni yule mwanamke kutulia na hana victim mentality ile ya nimekosea, kwani mimi ndio nakoseanga kila siku. Ukipata mwanamke wako once amejua akikosea anasemanga sorry, my brother, that is a woman to keep. Usijibahatishe, huyo mwanamke ni wa maana sana na usimkosee, kwa sababu makosa inakujanga hivi. Mwanaume ama wanaume wengi ama wanawake wengi, unapatanga huyo mtu akipata mwanamke mzuri ama mwanaume mzuri, hizo fala zina, hizo nugu zinakujaga kucheat huyo mwanamke ama huyo mwanaume, ama kinakuja kusema huyo mwanaume sijui ni boring, unamrusha nje. My friend, ukipatana na mtu wa hii type, my friend, rukia yeye na ugrab yeye mbaya sana. Mtu wa tatu ni mwanamke accountable to you. Mwanamke anakuambianga hata akienda mahali, mwanamke anasikianga anafaa uongoze. Mwanamke huwa anakufuata hata kama umesema nini. My brother, hawa wanawake sio wengi kwa dunia. I think wamebaki mmoja, huyo wako tu, kama uko na yeye, na kama huna, hawajabaki wengi kwa hii dunia. Ukiona mwanamke wako mpaka hata kitu yote anataka kufanya anakuambia na haoni ikiwa slaveness, huyo mwanamke haoni ikiwa utumwa ati kuku accountable kwako. Mwanamke mpaka anasikia ameridhika na wewe, hataki kushinda kibishana. Mwanamke anasikia tu ako sawa na wewe, my brother, huyo mwanamke ni rare sana umpata kwa hii dunia. Kwa hivyo kama uko na mmoja mwanamke anakurespect, my brother, usibahatishe, huyo ni wa kuweka. Huyo hata kama wewe unapenda sijui mademu wako na haga sijui mademu, wachana na wao sasa. Amua na utulie na usettle na huyo, na ikiwezekana chapa ye mtoto na mkue familia. Huyo ni mwanamke wa kuweka. Mwanamke wa nne ni mwanamke hata haezi enda na mwanaume mwingine, yani another man cannot have. Yule mwanamke unapatanga hata mwanaume akuwe na pesa aje, hata mkuwe mnavurugana aje na demu yako, huyo mwanamke haezi ku accommodate wanaume wengine, hananga male friends. Huyo mwanamke ni mtu anakuanga ati hata mwanaume mwingine hata akiweza, yani anakujanga mpaka kukuambia kijama fulani kinafikiria mimi kinaweza nitaka ati sababu kiko na pesa. Ukisikia kwanza mwanamke anakuambia hivyo, my brother, hebu kwanza mpige kiss immediately, sababu mwanamke ati haezi driviwa na mwanaume mwingine juu ya pesa. Mwanamke mwingine, mwanamke kwanza, ukisikia mwanamke anaweza kuambia mwanaume mwingine I have a boyfriend ama I have a man, my brother, huyo mwanamke. Lakini hizi nyang'ao nyingi tuko nazo huku niki mwanamke hata leo kiko na wewe, lakini kikiona mwanaume ako na pesa kinaenda sana. Ukiona mwanamke wako anakanga na wewe for what she feels about you, si kile unaweza provide. Ati akipata mtu mwingine anaweza provide ana kutoka. My brother, that is a woman to keep. Ukikuwa uko na mwanamke wa hiyo type, my brother, Grab yeye na mikono yote miwili na uweke kwako, sababu ni ngumu sana upate mwanamke wako peke yako na mwanamke mwenyewe hata mwanaume mwingine akiweza kuwa na pesa aje, akiweza kuwa anamkatia design inakaa aje, akiweza kuwa anamwambililia maisha inakaa aje, ni ngumu sana upate mwanamke hata kucheat na mwanamke hata kutoka. Wengi tuko na wao sababu hawana otherwise. Saa hii wakipata otherwise wanakutoka. Kwa hivyo as a man, ukijipata uko na mwanamke wa hiyo type, my brother, huyo rukia mbaya sana. Namba ya tano ya mwisho ni mwanamke supportive. My brother, kama uko na mwanamke supportive, mwanamke ati leo ukisema huna hata pesa ya rent, ni mtu ako radhi kukutolea hiyo pesa unalipanga rent, akwambia babe, acha nikulipia hii mwezi, ujipange hiyo mwezi ingine. Mwanamke ati ukimletea si lazima umwambie unataka gift, analeta tu gift randomly. Ukipata mwanamke ati saa zenye uko broke, huyo mwanamke ana step in, anaweza nunua chakula. Mimi nishaikuwa na kamoja, lakini shetani na yeye sijui ama ni sababu wa kuambia watu wakanirogea kakaniacha. My brother, nakwambia huyo dem alikuwa supportive sana. Sijuangi kwa nini hao watu wenye supportive ni ngumu sana u end up kumuoa. Nakwambia my brother, hako kadem kalikuwa kazuri sana, kalikuwa ka roho safi. Mi naambianga Mungu hako hata akiweza nirudishia naweza chukua, sababu hako kadem ama hata kama atanirudishia hako anipea kengine tu kama hako. My brother, nakwambia mdem mpaka nilikuwa nasikia shy, nilikuwa nasikia mpaka si man enough, sababu imagine mwanamke anakulipia mpaka rent, yani akikuja akisikia ati umebakisha thao 2 anakuongezea. Mwanamke mpaka akikuja kwako anakuja na gifts. Mwanamke akikuja kwako anakuja na chakula. Yani mpaka ushaikaa na mtu mpaka unasikia kama hey, huyu mwanamke bana ni mzuri zaidi bana. Ushai date mwanamke mpaka ukuwa tu peke yako. Hata leo hii namkumbukanga, nasemanga, ndio maana nasemanga once una date mtu, hebu date kama hutawahi date tena, mpe mapenzi kama sababu hata leo hii hata kama nisha move on, imagine nakumbukanga huyo mdem na nampendanga sana, nasemanga pande nikampata usikii naweza hata mpea ka friendly match, kwa sababu ni ngumu sana upate mwanamke supportive. Ati mwanamke mpaka ako ready yani mwanamke mpaka unaweza umwambie umeua, akuulize unataka tuzike hiyo mwili ama tutupe kwa mto, na hiyo siri akae nayo. My brother, ukipata mko na mwanamke, sisemi muue, lakini asi unaona huyo mtu amesikia umeua ama amesikia umefanya ngori yoyote, ni mwanamke mpaka kiweza sikia ati uko kwa klabu umefungiwa na bill, ni mwanamke ako ready achukue Uber akuja kuenda kwa hiyo klabu kume black ya kupeleka nyumbani. My brother, kama uko na mwanamke kwa type hiyo, sana sana watu wengi wanasemanga hao dem bado wajachanuka, but my brother, kama uko na mwanamke kama huyo, my brother, huyo ni mwanamke wa kuweka. Mwanamke mpaka ati leo hii hata ukiweza mwambia babe, nafikiria kuweka kazi, mwenyewe anakuadvise ile kazi unaweka na anajua utapata faida. My brother, kama uko na mwanamke wa hiyo type, wewe ni wa kwanza. I think hata wewe tu hii dunia mzima ndio uko na huyo mwanamke tu. Ukikoa kama uko na mwanamke kama hiyo, usi break heart yake, sababu shida wanaume tunakuanga tunachanga ile kitu mzuri tukikimbilia takataka za huko nje zenye hatuwezi kuweka. Ukikuwa na mwanamke wa type hiyo, my brother, wacha huyo mwanamke akue he, karibu hata waniue, wamenistua. My brother, ukikuwa na mwanamke kama hiyo na kuishia happy marriage, sababu hawa wanawake ni rarely kupata. Asante sana kwa kunisikiza. Follow, share, comment, subscribe. Thank you guys for your support.